Hii ni Perfect Bongo TV. Leo tuko na Mtumbadi, meneja Dingano. Bana ni aje?
Gudi mwanangu.
Kama kawaida.
Yente kabisa.
Shega kabisa.
Gudi gudi.
Ramadhani nasemaje?
Namshukuru Mungu na mwezi tunaumaliza. Namshukuru Allah kwa kweli.
Siku hizi naona Konde Gang tupo kibondia zaidi, na tayari Harmonize ameposti, amesema kwamba uongozi wa Mwakinyo na uongozi wake wanazungumza ni wapi jambo lifanyike, iwe taifa ama uhuru. Kwa unavyoona hii kweli inaweza ikawa fight nzuri.
Fursa mzuri, ikipatikana fursa ni kuitumia tu ndugu yangu. Haijalishi unaimba muziki, haijalishi unafanya kitu gani. Ya, mara ya mwisho hapa nakumbuka alipigana yule Seba nani sijui nani yule ambaye anatumia nini sijui nini pamoja ni fursa zikipatikana zinatumika. Ili mradi kwamba pesa ikipatikana tunapeleka sehemu husika. Mashallah inapendeza. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize na Mwakinyo wakiingia ulingoni kutafuta pesa kwa sababu ya watu ambao hawajajiweza, kwangu mimi napenda hiyo kitu. Ni moja ya fursa tu.
Walijitokeza mabondia kadhaa pale wakina nani huyu wa Morogoro, lakini pia wakina Mandonga. Lakini kwa nini Harmonize amemchagua Mwakinyo na sio Mandonga na Twaha Kiduku?
Huwezi kunitajia Mandonga mbele yangu. Mandonga kwanza, Mandonga ni moja ya teja. Mandonga Mlagongo au sabana. Mandonga sio bondia kwangu mimi. Yaani nchi hii ukiniambia Mandonga ni nani, nakwambia Mandonga ni mshereheshaji tu, sio bondia. Na ndio maana kuwa nao kwenda kudis nao wala kuongea nao. Kiduku naye vile vile inaonekana kidogo elimu yake kidogo sio mzuri, kwa sababu alishindwa kumchatisha Harmonize vizuri, ila akaja Mwakinyo kamchatisha DM na wamechati vizuri, wamekubaliana kwa namna moja au nyingine na kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo maana yake alijua kabisa kwamba mimi mwenyewe ni msanii international. Kwa nini nimchukue bondia ambaye kashapepea? Lazima nimchukue bondia international vile vile. Kwa hiyo international kwa international. Wakikaa sehemu moja watapata kitu kizuri, inshallah watawapelekea watoto yatima wasiojiweza, mambo mengine yataendelea.
Tubaki hapo kwenye swala la international. Mara kadhaa uliwahi kutuambia kwamba kuna makolabo ya international wakina Nicki Minaj, wakina nani, lakini kimya kimekuwa kikubwa sana, hatuoni hii. Zilikuwa ni siasa za muziki ama ilikuwa ni nini?
Ya mziki ni biashara kama biashara zingine, kwa hiyo kila kitu kina utaratibu. Sawa, albamu ya kwanza tumetoa ambayo tulizungumzia kabisa kutaingia na majanti kibao, si ndio bana? Mwisho wa siku hawakuwepo wa watu, ila walikuwepo baadhi ya watu. Kwa hiyo subiria mwezi ukiisha. Kuna albamu inakuja hapo, ndio swali lako utalipata jibu.
Hizo kolabo za Nicki Minaj zipo?
Subiri mwezi ukiisha utapata jibu lako. Si kuna albamu inakuja tushaitangaza kwamba mwezi ukishaisha tunafanyaje? Tunatoa albamu, si ndio? Kwa hiyo albamu tutakayotoa hapo ndipo utapata jibu Mtumbadi. Lakini kwa sasa hivi chini ya carpet, kwa sababu tuko busy na mwezi, hatuzungumzii muziki. Yes.
Okay. Zilitrendi videos zikimuonesha Harmonize akiwa na Baba Levo wamepatanishwa na kusaga pale na kila kitu kikaonekana kiko sawa zaidi. Unafikiri ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kumwomba mwenzake msamaha kati ya Harmonize na Baba Levo?
Unajua kwamba samani ni busara. Harmonize ni msanii mkubwa na tunaingia kwenye jopo la siasa, sawa bana, mambo ya serikali na Harmonize kama unavyojua tena tumeingia kwenye mwezi mtukufu, na Harmonize kuna mwezi mtukufu vitu vingi sana kaendo. Kakutana Diamond, sawa bana. Wameweza tofauti zao, au sio bana? Kakutana Kusaga, kakutana Baba Levo, wameweza tofauti zao. Kwa hiyo mimi naamini kwenye huu mwezi ukiwa wa kwanza kuwa mkarimu na kuomba samahani na kutaka kujua wapi umekosea, Allah anakuzidishia. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize alichokifanya ni kitu kizuri sana ili kuiondoa hii sababu na kuiondoa hii kiki, kwa sababu Harmonize alijikuta kabisa mwisho wa siku kila akiamka Baba Levo, kila akiamka Baba Levo, akaona hii nini, mbona vitu vya kijinga? Ushamwona Harmonize polisi? Ushamwona Harmonize mahakamani? Lakini mwisho wa siku kampigia Kusaga, kampigia Baba Levo, wamekutana, wamemaliza, biashara imeisha. Na ndo busara. Ukiwa mtu mkubwa unamaliza mambo kikubwa. Ukiwa mtu mzima unamaliza mambo kiutu uzima. Maana yake Harmonize kakua sasa hivi. Utoto ana.
Kwa hiyo tuweze kuona hii peace inazidi kuendelea hata kwa kina H Baba na nani.
Tukishakoseana, tukishamalizana, tumemalizana. Kila mmoja anafanya mambo yake. No hi, no story.
H Baba je?
Eshe baba katukosea nini?
Sema amedhulumiwa pesa zake pale.
Aende mahakamani, mbona mwenzake ameenda polisi tumemalizana. Na yeye kama amedhulumiwa aende mahakamani H Baba, awaende polisi tumalizane. Mwenzake Baba Levo ameleta mambo ya kijinga kasino, wamemkanda, ameenda kituoni, amepata haki yake. Na yeye kama anataka haki yake aende kituoni. Au tumkande kwanza ndo aende kituoni. H Baba hadai, hatumdai. Na kama anadai Konde Gang aende kituoni akatoe vielelezo. Akatoe barua ya mikataba kwamba bana, mkataba wetu ni huu hapa, tutide itakuwa nilipe kiasi kadhaa kila mwezi. Ushahidi huu hapa, angelipa hela zake. Kwa hiyo tusimzungumzie Chimama, hapana mipango. Namna hiyo.
Okay, kwa maana hiyo sasa kwa sababu ya mwezi na Harmonize tayari amekuwa labda ameamua kubadilisha lifestyle.
Sio kwa sababu ya mwezi. Harmonize kakua long time ago. Harmonize alichokitafuta ameshakipata kwenye maisha yake. Harmonize tajiri sasa hivi, ana kila kitu.
Ameupeleka mziki Bongo Flava, ameupeleka mziki Afrika Mashariki na Kati, ameupeleka mziki Afrika Magharibi, ameupeleka mziki Asia na dunia. Anataka kitu gani? Pesa anayo, kashafanya collab na wasanii wote duniani. Sawa? Kwa hiyo hawa kuku wadogo wadogo ambao mwakosea ni kuchukua tu kuya kuchinja, kuomba samahani, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nimeshakwambia ukiwa mkubwa unafanya mambo kikubwa. Ukiwa mtu mzima unafanya mambo kiutu uzima. Umeshanielewa? Na ndio maana amemaliza tofauti na hawa wote ambao wanaona kabisa watamletea shida baadaye kwenye njia zake za kupeleka mziki zaidi mbele.
Kwa hiyo tutamaliza shida pia hata na kina Kajala na watu wengine.
Kajala tuna shida naye. Kajala alichokitafuta amekipata, tumempiga chini, tumempa gari yake, tumempa duka, kapepea. Hatujagombana naye. Yaani mahusiano. Mahusiano yakishaisha unampa anachotaka anaondoka nacho. Umeelewa sijui? Hamna vita hapo. Eti baba hatujagombana naye. Zaidi ya yeye anataka bifu na sisi. Wewe mtu anakuambia akifa asizikwe mpaka Harmonize aje kulipa deni. Harmonize akitangulia kufa yeye. Kwa hiyo acha huyo Chimama kumzungumzia. Hapana mipango, ana content. Twende na story nyingine.
Kwa hiyo H Baba yani haiwezekani kuja kumsema.
Sio H baba, H mama, H baba sio yule bana. Wewe vipi? Mtu anasema asizikwe mpaka eti Harmonize aje kumlipa, amlipe nini? Anadai nini? Yeye anataka tulipe sisi. Tumemtoa huko Mwanza huko analima sato, alikuwa mjui mtu yoyote. Sawa? Tukamtaja pale kwenye baba baba baba, kaja kwenye video kakatakata kiuno kidogo, kaonekana mjini hata dharau. Anatakiwa atulie, mshono mwingie. Sawa?
Msanii mkongwe lakini.
Ah, yule sio msanii mkongwe, msanii mkongwe atakuwa msanii mkongwe tunawajua mpaka kesho wapo kwenye game. Na wana heshima na adabu. Msanii gani ana adabu?
Okay, turudi sasa pale siku ya iftari walipokutana Diamond pamoja na Harmonize, wadau walitoa comment nyingi sana. Wengine wakasema kwamba huu sasa ndio mwisho wa Harmonize kwa sababu alikuwa akitembelea upepo wa bifu yake kati yake yeye na Diamond ndio ambao alikuwa akimweka pale on top. Wakawa wanasema huu ndio mwisho wa Harmonize kwenye game.
Harmonize anatembelea mziki wake mzuri. Harmonize ana nyota mzuri. Nyota yake inang'aa, mziki wake mzuri, anaimba mziki mzuri, anachora ramani mzuri, kila kitu kinakuwa kwake safi. Na ndio maana mafansi wamempokea ghafla na wamempokea kwa ukubwa, wamempokea kwa uzuri tu. Kwa hiyo ukiniambia mwisho wa Harmonize mziki wake kukutana na Diamond, Diamond mziki wake mwisho wapi? Toka mwaka jana Diamond anafanya kitu gani? Mwaka jana Harmonize kavuruga sana. Msanii bora mwaka jana nani? Si Harmonize? Afrika Mashariki ni nani? Si Harmonize? Tena wazungu ndo wamethibitisha leo, sio mimi na wewe. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kama ukiniambia hapa Harmonize na Diamond wakikutana eti Harmonize muziki wake umeisha, no matter, siwezi kujibu kitu chochote. Twende na kazi babu.
Ah, okay, sawa. Kuna mipango gani pale Konde Gang kuhusiana na kuongeza timu kwa sababu tuliona
Hatuna muda kuongeza timu ya aina yote, tupo kazi kazi kazini. Tupo kwa sababu ya kazi tu, hatuna muda kuongeza timu, hatuna muda kuongeza kuku yoyote wala kunguni yoyote. Tuko busy sasa hivi na kazi tu. Muda ukifika tutawapa muda.
kwa maana hiyo ni wawili tu kama vile jeshi la mtu.
Jeshi la Mtumbili tunapiga kazi kwanza. Muda ukifika, waandishi wa habari wote habari mtaipata kwamba kuna mtu fulani tunamuongeza. Hapa katikati kuna sekeseke la Hanstone. Hanstone yuko njiani kuja, lakini tumwambia tulia kwanza. Kuna mambo kidogo tunaweka sawa, tukishamaliza utakuja mjengoni. Ila kwa sasa hivi bado jeshi la Mtumbili linafanya kazi.
Muda mchache tu uliopita leo tumemwona Harmonize yuko studio.